Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunatuna kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mrembo wa kwanza East Africa, namzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto mrembo kwelikweli, ambaye kiukweli tukitaja listi ya warembo wa Tanzania basi Hamisa usipomweka wewe utakuwa na roho ya ajabu sana. Ni mwanamke ambaye wanamsifia wengi kwamba baada ya kuachana na Diamond, baada ya kuwa ile familia inaonyesha madrama mengi kwake, wanamuongea vibaya, aliamua kumove. Na kwa hiyo wanawake wengi sana huwa wanachukuliwa mfano, kwa mfano Fahyvanny. Fahyvanny kuonekana anazidi kurudi kwa Rayvanny, leo yupo na anakuwa single, mara tena anarudi kwa Rayvanny. Wanamwambia mifano ambao wanamwambia siku zote ni jaribu kumwiga Hamisa na Tanasha Donna Oketch. Hamisa na Tanasha ni watu ambao walimwacha Diamond licha kuwa ana pesa, ana jina kubwa, ana kila kitu, lakini waliamua kumove na maisha yakaendelea. Hamisa na maisha yake sasa hivi si tena mtu yule wa kujipendekeza. Mwanzoni alikuwa mtu ambaye alikuwa anajitafuta na yeye, kwa kipindi kile tunamuona kwenye Salome, alikuwa bado anajitafuta. Hamisa alikuwa hajawa na kitu chochote, alikuwa hajawa na pesa nyingi, hajawa na endorsements, hajawa na vitu tofauti tofauti ambavyo vinamuingizia pesa. Kwa hiyo Hamisa ndio maana alikuwa anajirudisha kwa Diamond kwa sababu ya maisha. Afu kumbuka alikuwa na mtoto wa Diamond, ndio maana akawa anapambana kurudi kwenye ile familia, huenda anaweza kupata huruma ya ile familia akiendelea kuwa mwanafamilia. Kwa hiyo ikafikia hatua sasa drama zikawa nyingi, akaona kwamba ni bora na mimi nipambane kutafuta cha kwangu, nipambane kutafuta mali zangu ili familia niepukane nayo. Kina Mange Kimambi akawa anamshauri, watu tofauti tofauti akawa anamshauri, mashabiki zake wanamwambia kama vipi wewe move, achana na ile familia, fanya maisha yako, endelea na mambo yako, waache ile familia na wewe endelea na maisha yako, baki na familia yako. Na mpaka sasa tunamuona Hamisa anazidi kuwa mrembo, anazidi kuwa mzuri day after day. Yaani ni kama tunasema kwamba ni wale madada ambao ni wazuri wa karne. Ukisikia kama mwanamke anazaa lakini bado anaendelea kuwa mzuri, basi ni mfano kina Hamisa Mobetto, kina Zari the Boss Lady, kina Tanasha Donna Oketch, waliozaa lakini bado ukikutana naye akikwambia mimi sina mtoto, unaamini kwa asilimia 277, ukiamini kwamba huyu hapa hana mtoto kwa sababu ya uzuri wake, anavyovutia, anavyopendeza, lazima ukubali hana mtoto. Sasa Tanasha Donna, mwanadada Hamisa Mobetto bana, kwenye page yake ya Instagram amekuja hapa akisema kwamba sasa hivi anajiona kabisa mwenyewe, anajiona kabisa kila siku, kila kukicha anazidi kuwa mpya na anazidi kuwa too expensive, anazidi kuwa gharama zaidi, yani thamani yake inazidi kupanda kila siku. Anapojiona anajiona kabisa, mbona mimi si tena kukutana na mwanaume akanipa 100,000, nitakiwa mwanaume anayekutana naye aanzie kunipa milioni 10, milioni 200, milioni 600, yani ndio pesa ambazo sasa hivi Tanasha Donna Oketch ili yani ile kwamba unataka ile dinner date, unataka kumtoa Hamisa kwenda labda kwenye lunch, kumuomba tu kama tukale wote, chakula itakuwa ni gharama yako, kila kitu kwa juu yako. Yeye anakuambia kuna milioni 50 hapo, kuna milioni 10 tena tukale wote. Kwa sababu yeye sasa hivi ni too expensive, yani kumpata tu si jambo la kawaida Hamisa wetu. Baada ya kusema hivyo Hamisa bana, naona comments za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa Eslafri akisema kwamba Tanzania ya viwanda, habari za asubuhi investor. Hamisa akacheka tu hapa, akacheka, akacheka tu, hakumjibu chochote, akamchekea dada watu, akapita zake huku. Huyu hapa anaitwa Makolokocho akasema kwamba kiungulia wa dunia nzima, nakupenda wewe na huyo bwanako. Wewe ndo kiungulia wa dunia nzima, ninakupenda wewe na huyo bwanako. Watake wasitake, mimi ndo nimeshasema ninakupenda wewe na huyo bwana yako. Huyo akasema kwamba Hamisa akaja kumjibu kwamba tunakupenda pia, na sisi tunakupenda pia. Unasema kwamba kwisha kabisa. Unasema kwamba yani najua hilo, najua kabisa. Unasema kwamba bibi Hamisa Mobetto tunakupenda sana, si mashabiki zako. Unasema kwamba mai wangu peke yangu, I love you so much, Hamisa wangu. Unasema kwamba wewe ndo mwanamke mrembo kwa sasa East Africa nzima. Unasema kwamba I love you Misa. Huyo akaja Hamisa akamwambia kwamba mimi sana nakupenda. Nakupenda mimi sana kabisa. Yani hunizidi. Huyu ni Hamisa Mobetto. Unasema kwamba naomba miwani na mimi dadangu, naomba miwani niwe kama wewe, nipendeze kama wewe. Hamisa akamwambia kwamba umeshapata, ni wewe tu kuja kuchukua. Unasema this woman I like so much, I wanna be Mobetto. Unasema kwamba first one to comment Hamisa reply, naomba reply basi kwangu hata kwa emoji. Kwamba mimi ni mtu wa kwanza ku comments, naomba Hamisa unijibu. Huyu hapa anaitwa Linda Osifo akaweka emoji ya love.
Hamisa akamjibu kwa kumwekea love pia. Unasema kwamba slide namba 3, wewe ni hatari. Hamisa akamwambia kwamba thank you my beautiful. Hapo Mobeto to the top akasema kwamba my honey baby. Unasema kwamba kwenye swala la fashion hujawahi kukosea, wewe ndo kiboko yao, wewe ndo habari ya mjini, wewe ndo mwalimu unawafundisha wengine kuvaa. Kwa kweli unajua kuvaa mpaka unakira. Nasema asante dada hapo kwenye tumbo jamani, nikijiangalia na mimi na haya matairi nabaki kusema hongera tu. Kweli Mungu kaumba jamani, hebu nisaidieni na mimi niwe kama da Hamisa. Na mimi nisaidieni niwe kama Hamisa Mobeto. Huyu hapa ni katibu wa Wambea, anamwambia kwamba yani akijiangalia anajiona kabisa ni wa tofauti, akijiangalia anajiona yeye ni wa tofauti na Hamisa Mobeto, yani yeye tumbo lake lilivyo, licha kuwa naye ana watoto lakini Hamisa ana watoto lakini bado anaonekana ni mzuri sana. Unasema kwamba Hamisa mwenyewe huyo, lakini hiyo sehemu uloketi ilikuwa si wa kuketi wewe. Wewe ni mzuri sana, hutaki kukaa hapo. Unasema kwamba mwana umegonda hizi siku hizi beautiful, uko na stress ya nini jamani? Anamesha amekonda, ameandika umegonda. Unasema kwamba wewe unafikiria kwenda Uturuki kubadilisha makalio ni mchezo, lazima uwe too expensive mwaya. Sasa hivi unazidi kuwa wa moto. Wanasema kwamba just be expensive so that they can't afford you. Endelea kuwa wa gharama zaidi ili washindwe kuku afford, maana yake kukumiliki wewe iwe ni mbinde. Wanasema kwamba ex wa Mondi huyu hapa mzuri kuliko wote. Wanasema kwamba you always been expensive cause you are royalty, a whole queen. Wanasema kwamba hapo itakuwaje, itakuwa nje ya nchi jamani, sio Tanzania. Wanasema kwamba Queen Hamisa wangu peke yangu mimi nakupenda sana. Wanasema mcute Mobeto nice, uko vizuri mami. Hamisa ni moja tu. Karibu kwa keki nzuri ujipatie Hamisa wangu. Wanasema kwamba most beautiful woman I know. Wanasema kwamba wewe ndio mwanamke mzuri ninayemjua kwa sasa. Wanasema wewe acha tu, kuna vijitu na mtu yani hapa na comment huku nina wivu. Yani kwa kweli wewe ni mzuri sana Hamisa, sikufichi, umebarikiwa sana wewe mdada, tena mno. Wanasema mashallah jamani, mtoto chuma huyu, du, mtoto mzuri sana. Kuna watu wameumbika na uzuri wao, ndio wanazidi kuwa wazuri kila kukicha. Wanaoteseka wateseke tu, lakini mwanamke ni mzuri sana. Hongera Hamisa wangu, wewe ni mzuri sana. Jana nilikuona nikatamani kukuita, lakini sina sifa ya kukuita wewe. Kwa uzuri wako nilishindwa kabisa, nikabaki kukutazama tu kwa mbali, huku nikiondoka. Huyu ni shabiki anasema kwamba anavutiwa sana na Hamisa Mobeto, ni mwanamke ambaye ni mzuri na alishindwa hata kumuita kwa sababu ya uzuri wake. Ni hatari kweli kweli.